Sana TV.
Masha Allah. La hawla wala quwwata illa billah.
Allah Allah Allah.
Masha Allah. La hawla wala quwwata illa billah.
Ma sha Allah, la hawla wala quwwata illa billah.
Allah Allah.
Ma sha Allah, la hawla wala quwwata illa billah.
Allahumma ya rabbal afia, e Mola muumbaji na mlezi wa afya, adim alaina la afya, naomba udumishe afya yetu.
Amin. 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 Amin.
Wazukna shukra ala la afya, na uturuzuku kushukuru kwa afya uliotupa.
Amin. Amin.
Wala tahrimna la afya, na kamwe usitunyime afya.
Amin. Amin.
Ya wahiba la afya, e mwenye kutoa afya.
Amin. Amin.
Allahumma takabbal hamdana, Mungu katika kikomo chetu hiki kubali himdi zetu kwako, wa dhikrana, na dhikri zetu kwako, wa salatana, na swala zetu, wa salamana, na salamu zetu, wa barik lana fi amalina, naomba Mungu tia baraka katika matendo yetu, wazukna alyaqina fi imanina, na turuzuku yaqini katika imani yetu, watawfika fi aqwalina, na taufiki katika maneno yetu, wa afalina, na vitendo vyetu, alif baina qulubina, tia upendo baina ya nyoyo zetu, waslihi dhata bainina, na tia suluhu na maelewano baina yetu, wahdina subula salam, na tuongoze njia za amani na salama, wanajina minadhulumati ila nur, na tuondoe katika viza utupeleke katika nuru, wajannibna alfawahisha, na tuepushe tuweke mbali na mambo machafu yale yaliyo wazi na yale yaliyojificha.
Amin. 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 Ya Rabbi. Amin. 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 Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyyi wa ala alihi wasallam.
Alhamdulillah.
Sasa ngoja nikwambie maneno niliyoyachunguza jana. Anasema katika watu ambao waliojua maana ya maulidi sawa sawa, akiwa na nyumba ya vyumba vinne, basi akasoma maulidi moja chumba hiki, basi anaona chumba kile kitakuwa kimekosa baraka, kinakwenda kusomewa maulidi nacho na vyumba vyote nyumba nzima. Huko Yemen, si mnasikia Yemen kuna vita, lakini kuna sehemu vita haikanyagi. Huko Tarimu huko hakuna vita, na wao wako hivi. Kuna maulidi ambayo inasomwa kila wiki ya chuo, lakini kuna maulidi ya kila bweni lina maulidi yake, alafu kuna maulidi ya kila chumba wana maulidi yao. Hebu nieleze maulidi zinakuwa ngapi hapo? Na hiyo ndio maana ya kuishi na mtume moja kwa moja na kubobea wewe ukawa huna ni kichaa wa mtume, kama vile ambavyo kuna Majnunu Laila na Kuthairu Azza na Jamil Buthaina wameitwa kwa majina ya wanawake kwa kuwapenda, basi wafanana mtu na wewe uitwe mwenda wazimu wa maulidi kwa ajili ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika zama za Mtume kulikuwa kuna mtu ampenda sana hivyo Mtume, lakini kwa bahati mbaya maskini alikuwa na tabia ya kulewa pombe, anachapwa sana kwa kulewa pombe, na kila akinywa pombe sheria inabidi isimamishe, apigwe viboko. Siku moja mtu mmoja akamwambia, Mungu akulani wewe kwa kuwingi wa utapigwa mara ngapi kila siku ukomi? Mtume akaingilia kati, mwacheni, mimi wallahi sijui lolote katika nafsi ya huyu mtu. Baada ya hiyo pombe najua kwamba nampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, na kumpenda mtume ni wajibu. Hilo tumelijibu, tutosheke hapo. Na kama kuna mwingine aulize, na wala mtu asione tabu tena. Natamani nipate jibu la yule mimi, lakini mbona maneno yako mageni mno haya? Mimi shekhe wangu akonambia hivyo, na mimi nikuja hapa kwa ajili ya kuombewa dua tu. Sasa mbona tena unaniletea mengine? Natamani hata swali hilo lije. Mwingine mwenye kutaka kutia neno.
Mama Mashairi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Shehe, mimi nilitaka niulize jambo moja katika hiyo maulidi au kile kitabu cha maulidi kinachosomwa. Kuna aya yoyote iliyomtukana Mtume? Na wengine ndio hawataki kusoma maulidi, wanasema kwamba kuna aya imetukana Mtume.
Je, wewe unaweza kutukaniwa babako wewe fulani? Sasa aya gani ilomtukana Mtume?
Ya vizuri sana. Yaani ile swali kwamba watu wengine kama maulidi ingekuwa ni mbaya kwa mtume, ile kwenye maulidi ni sifa nzuri tu za mtume. Sasa ni wapi alipotukana mtume mpaka wao wakakasirishwa na maulidi? Haipo sehemu aliyotukana mtume, bali katika vitabu vile kuna sifa labda kama ila ni ile mtu kusema sifa nyingine mmemsifia kuliko alivyo bwana, lakini tutakubaliana bado maulidi ni sifa za mtume.
Enda na kutoa. Enda na kutoa. Pigeni vitabu, naona tena tusome, tutasoma nyiradi zingine.
Sasa tuje tuchambue tu ipi unaiona si baki na ipi utoke, lakini sio kuifuta maulidi yote. Asante sana, rai yako nzuri.
Asalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi sina swali, bali kulikuwa na mdada tu ambao mwalimu wa kwetu akawa anauliza msikiti ambao naifagia mie unaitwa Muhajirini, akawa anauliza kuhusu maulidi, akawa ananituma mimi niende kwa wale walimu.
Ehe.
Nikamwambia hapana, wewe nenda mwenyewe, maanake anaponiona nakuvaa hivi anajua neno moja sahihi.
Wewe.
Lakini mimi kwenye maulidi naenda, ila kinachonikimbiza kwenye maulidi nikifika wanaanza kusema huyu mwenye bidaa kaja huyu, kila anayepita huyu anaitwa mzimu, huyu shetani, huyu jini. Lakini mimi nang'ang'ana mpaka maulidi inaisha.
Ili ni jibu swali nabii nimeona alivyovaa.
Sasa nilichomuuliza yule dada alipokuuliza watu hapa, nikamuuliza hivi, nikasema nyinyi mnapiga maulidi wanawake, lakini kipindi wanawake walipompokea Mtume walipiga maulidi kwa shughuli. Huyu mwanamke akasema, kwani mimi sasa hivi unaniona mimi naenda kwenye maulidi ya wanawake?
Ndiyo.
Nikasema sasa kama huendi kwenye maulidi ya wanawake, kwa nini unasema maulidi bidaa?
Okay.
Hata kama hatutaki sio lazima tuwafuate, lakini ina uzito gani? Kwa nini tokee hivi?
Okay. Asante. Nadhani kwanza kuna lile la dada pale aliyozungumza. Nilinyanyuka kuja mpaka huku mbele kwa sababu amesema akiniona hivi ninavyovaa wananiambia we mtu wa bidaa wewe. Nikaona sasa simwambie simama nikuone, nikaona mwenyewe nisogee nione kwa nini wanamwambia mtu wa bidaa, lakini kwa sababu anajigubika, anavaa majuba, ndio maana waambia watu wa majuba. Mara nyingi wale wenye kuvaa majuba mno wanakuwa wale ambao hawapendi maulidi, waume zao, wakaka zao ni wale ambao kama tuseme sijui wanaitwa masalafi siku hizi. Sasa mama anaonekana ndivyo anavyovaa. Sasa anashangaa mbona akienda kwenye maulidi wanamwambia wewe mtu wa bid'a. Ndio maana nikanyanyuka kuja huku ili nione ile. Lakini zile hoja zao zote hazina maana. La maana ni lile nililolisema mimi kwamba maulidi ni sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi ni wapenzi wake, ni wafuasi wake, lazima tuzijue na hatuwezi kuziacha ziwe zinatolewa darasani tu. Si wengine wote pengine tumesha darasa la pili, la saba, hatujaingia kwenda kusoma Islamic knowledge huko masekondari. Tunatakiwa tumjue Mtume mahali pa kutangaziwa Mtume vizuri katika vikao kama hivi, kwenye maulidi, kwenye nini. Kwa hiyo na kwa nini iwe haramu ikiwa darasani kulifundisha hilo hilo somo linakuwa halali, lakini ukikutana na watu hapa nje unasema haramu, inakuwaje? Yaani ni ukiangalia utaona kama nilivyosema, rai zao za metameta, za mweka mweka, kama vile sijui ni kishali changu hiki kilivyokuwa na rangi nyingi kinavutia, lakini ukianza kukichunguza utaona kumbe hamna jambo. Kwa hiyo zile ni propaganda. Lakini sasa nimalizie kwa swali aliloliuliza Bi Sauda. Bi Sauda akazungumza jambo zuri sana, na karibia wote waliouliza maswali hakuna aliyeuliza swali la kupinga, bali anauliza swali ukiliangalia unaona kwamba anataka pinge, lakini anataka thibitishe. Bi Sauda asema tumesikia kwamba Imamu wa Maka kasema kusoma maulidi ni haramu, watu wasisome maulidi, akakataza. Sasa najiuliza kwa nini amefanya hivyo mwaka huu? Je, ina maana kwamba huko nyuma maulidi zasomwa hata huko Maka?
Huko Maka zasoma, ndio maana akaamua kuzikataza. Sasa katika kulijibu hili kuna mambo yafuatayo. La kwanza, maulidi Maka na Madina zinasomwa mno. Mimi mwenyewe nishahudhuria maulidi chungu mzima. Huyo Habib Omar bin Hafidh ambaye yuko hapa huwa anahudhuria maulidi yake kila nikienda hija, anakwenda kuhudhuria. Tena nikikuta kule ananiuliza, hebu niambie ile madrasa, ile mkutano wako wa Jumapili bado unaendelea, wanadarasa wako wanaendelea yule pale. Na kule ni mtukufu sana, hata kule hakuna anemzidi ukubwa, wote wanahudhuria pale, yeye ndio mkubwa. Lakini akiniona ananikumbuka na darasa langu hili ambayo nyinyi mmo. Sasa maulidi kule zinasoma na ni nyingi, na si tukenda hija, mufti mwenyewe twasoma maulidi kwenye mahema yetu tukiwa hija, twasoma mno ndani ya Maka, na tukiwa tumemaliza kutoka hija twasoma hizo maulidi pale. Kwa maulidi Maka zasoma, na sababu ya kukataza ni kwa sababu nakuja kwenye hilo, kwa nini wao. Sasa nataka nitoe siri ya kwa nini haya mambo yamejitokeza katika zama zetu. Na kwanza niwaulizeni, hizi rai nao zimekaa pia vile kama bodaboda, hizi rai za kukataa maulidi mpya kama bodaboda. Niambieni, miaka 50 iliyoko nyuma kulikuwa kuna mtoto anapinga maulidi? Hakuna aliyopinga maulidi. Kupinga maulidi kumeanza juzi. Rai za kupinga maulidi bodaboda nazo pia mbida zimeanza juzi. Haya, kwa nini zianze juzi? Niwaambieni, zimeanza juzi kwa sababu sisi tulikwenda kusoma kule. Mimi ni mmoja niliyosoma katika chuo hicho cha Madina, Madina Munawwara, kuanzia mwaka 1980 nilikuwa chuoni pale mpaka 1988. Niko pale mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 10 1988 niko Madina mimi. Kule ndiko kukaja fikra hizi ambazo kila kitu bida, kila kitu bida, kila kitu bida. Na sasa nataka muelezeni, na hapa naomba wasomi, najua hapa mpo na pengine mmevaa majuba yenu hivyo hamjulikani. Inawezekana kuna watu hapa na PhD zao, inawezekana hapa kuna watu wana masters zao, kuna watu wana degree ya kwanza, wapo hapa. Kwa sababu niwaelezeni, katika darasa hili niliwahi kufuatwa na mtu, sitaji kutaja kitengo chake, lakini aliniambia Afrika wenye ujuzi kama wa kwangu tuko wawili. Sasa kuna mwenzangu anapigania huko aende akawakilishe nje huko, na mimi naomba kwa shekhi wangu, naomba uniombee niwe mimi wa kwenda kuwakilisha. Nikashtuka hivi kwenye darasa langu hapa hapo naona watu wamekaa kwenye maturubai wana sifa kama hizo. Kuna mmoja alikuwa anakaa hapa hapa, baadaye akanambia nimechaguliwa na rais kuwa mtu wa kitu fulani sehemu fulani, sikitaji nisije nikatoa siri. Nikasema hey, kumbe katika watu wangu kuna watu kama, kwa hiyo mpo nyie. Sasa naomba niwaelezeni kitu kimoja, na ambaye sio wa daraja hilo, maana hii elimu nitakueleza ni elimu ya juu, ni elimu ya juu kidogo. Mahali popote ukitaka uzushe mabadiliko lazima upate mambo manne, ndio unaweza kuwabadilisha watu wa jamii yako hiyo uliokuwa nayo. Sasa Saudia alipokuja haikuwa ikiitwa Saudi Arabia, haikuwa haitwi Saudi Arabia, ilikuwa inaitwa Hijazi sijui nini na nini. Lakini alipokuja Mfalme Abdulaziz, alipokuja kuitawala, na amekuja kuitawala katika kipindi cha ukoloni, mwelewe hivyo, amekuja kuitawala kipindi cha ukoloni. Ukoloni unaingia huku, kila taifa linatawaliwa, na yeye ndipo alipoanza kuitawala Saudi Arabia. Lakini siri iliyokuwepo ilikuwa ni hivi, falsafa mpya ambayo inarandana na itikadi zao, lakini iwe mpya, isiwe ni ile ya mwanzo iliyotangulia walioishi nayo na mtawala mwingine. Tunaelewana? Msingi namba moja huo. Halafu wapatikane wasomi wenye kuitakidi falsafa hiyo, wasomi wenye kuitakidi falsafa hiyo na kuifata, kiasi kwamba mtu yoyote atakayefanya jambo akikosea aweze kukanywa, ambaye wewe umekosea, wewe umekosea, wewe umekosea. Sawa?
Halafu watokee wafuasi ambao wapate kundi kubwa likubaliane na hilo jambo. Alafu itokee hali ya kisiasa ambayo inaruhusu mapinduzi. Yaani ukitaka kupindua mahali popote huwezi kupapindua mpaka uwe na misingi hiyo. Sasa Mfalme Abdulaziz anapewa nchi, atafanyaje? Ile nchi ya masharifu, nchi ile ya mawalii, nchi ile ya wasomi wa taaluma nyingine, kuwabadilisha wa mheshimu mwingine haiwezekani. Ndio ikaja falsafa hiyo ya kupinga mawalii, ya kupinga masharifu, ya kupinga mambo yote yaliyokuwa ndio yanayotawala kipindi kile. Ndio maana zikaja rai, na ukienda katika maduka, mimi mwenyewe nilikwenda katika duka la Maka nikauliza siku moja, naomba niuzieni kitabu kinaitwa Tabakatul Auliya. Walinikemea, we kitu gani hicho? Kumbe vile serikali inakataza. Nilipotoa kando hivi, akanifuata moja, njoo kipo tutaka tu, kwa sababu askari wasije wakatusikia. Nikapewa hicho kitabu cha Tabakatul Auliya, kwa sababu waliokuwa watawala wenye kutawala nyoyo za watu wa zama hizo ni mawalii na masharifu. Sasa anatakiwa atawale mtawala mwingine. Ndio zikaja fikra za Muhammad bin Abdul Wahhab, akashika tenda hiyo ya falsafa mpya na misingi mpya ya kiitikadi, akapewa nguvu na akawa anashare kwenye utawala. Abdulaziz anakuwa mfalme, Muhammad bin Abdul Wahhab anakuwa kiongozi katika masuala ya dini, Bin Laden anakuwa mtoaji mali katika utawala kuweza kuendesha mambo. Ni familia tatu zilizoshika utawala nchini. Kwa hiyo ndio zikaja hizi falsafa ambazo zapinga mawali, zapinga usharifu, kila kitu bidaa, kila kitu hivi, kila kitu hivi, kila kitu hivi. Kwa hiyo nchi ile bado inaendelea na misingi ile. Ndio maana yule khatibu anaendelea kuhutubia kwamba watu waache, sio kwamba ameanza mwaka huu. So ukiangalia kwa kina utaiona kusema kweli, utaona kama do, kumbe ni kirusi hiki. Samahani wataniwa radhi, lakini kama kirusi kimeingia katika dini. Kumbe tunahudumia fikra za mzungu kwa kuitwist dini kinyume chake. Angalia nilivyoieleza maulidi namna ilivyo. Hivi sasa kuna haja kuwa na matatizo, lakini angalia jinsi ilivyokuwa matatizo. Twakufurishana, twafanya nini? Ni mzungu ndio aliyofanya hivi. Na sasa niwape siri ya ziada zaidi kubwa kuliko hiyo. Hicho chuo cha Madina ambacho mimi nimekwenda kusomea, sema Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake tukaniponya. Sawa. Scholarship zile, mimi nakumbuka Tanzania tulikuwa pale chuoni tulifika mpaka watu 200 wa Tanzania peke yake, wakati mimi nasoma pale Madina. Ninakuja kujua baadaye kumbe zile hela zilikuwa zinatolewa na Ronald Reagan ili watu waende kule wakasomea Uwahabi, wazushe migogoro katika nchi za watu ili Uislamu ugawike. Na hizo siri zimetolewa nadhani kwenye internet, mwazisikia, mwaziona wazi, wala si maneno yangu mimi, kwamba Marekani imefinance Uwahabi tangu kule mwanzo. Kwa hiyo hata mimi nilikwenda kusoma kule siku Mungu tukanusuru, lakini nilikwenda kwa hela za Kimarekani bila mimi mwenyewe kujua, ndio ningeenda kusoma kule, lakini Mwenyezi Mungu akakujalia kuokoa na kuokoa. Kwa hiyo ni jambo jinsi lilivyo. Hivi mwajua kwamba Daesh hawa wanaua nani ICC hawa wanapewa hela na hawa Marekani na mafunzo wanachukua kwao kwa Marekani. Ni vurugu tu za kutaka kuvuruga Uislamu. Niwaambie ni maulidi yetu mwaka huu ya BAKWATA yatakuwa ni makubwa sana. Nadhani ng'ombe watakaochinjwa wale utaja kondoo, nadhani watachinjwa ng'ombe 36 katika maulidi hapo. Kwa hiyo nendeni tukahudhurie maulidi kesho Jumatatu. Zafa inaanzia BAKWATA inakwenda kuishia Mnazi Mmoja. Haikuwa ikiitwa kwa jina la maulidi, ilikuwa sana sana ni kasida zinazoombwa, zinazosomwa na anashid na mawaidha yatolewao, yalikuwa hajapewa jina. Kwa mfano kama sisi hapa darasani kwetu, darasa letu linaitwa kwa jina gani?
Utakuta wengi waliokuja hapa hata jina walijui. Hata pale tumeliandika ndio maana Majlis Tawabin watu hawajui, hawajashika. Kwa hiyo ilikuwa kama hivyo. Ni kama vile kwa hiyo misingi ilikuwepo na mambo yote yakuwepo, lakini jina limekuja baadaye. Kwa mfano kwenye Qur'ani kuna science, hakuna science? Ipo. Naomba unieleze haya inasema kwamba ya ayyuhalladhina amanu chemistry, physics, haipo. Inayotaja jiografia haipo, lakini yenyewe ilikuwepo bila ya jina. Ilikuwepo bila ya jina. Sasa baadaye kila mtu anachambua kile kitu anacho. Ilmu ya nahwu ilikuwepo zama za Mtume, ilikuwa haipo. Ilmu ya sarfu ilikuwepo zama za Mtume, ilikuwa haipo. Lakini mtu kuzungumza kwa misingi ya sarfu na nahwu ilikuwepo. Watu wakizungumza kwa misingi hiyo, ila somo la nahwu halikuwepo, somo la sarfu halikuwepo, somo la balagha halikuwepo. Kwa hiyo majina hayakuwepo, lakini misingi ilikuwepo. Kwa hiyo kama misingi ipo, basi kuendelea na jambo hili, ite uitavyo, uite muhadhara, sawa. Mfano haya niliyozungumza hapa, maulidi si maulidi, kwa hivyo nilivyosema maulidi, lakini hapa si hatukuandika kwamba tupo kwenye maulidi. Kwa hiyo jina halikuwepo. Kuna mtu mmoja katuma message akauliza swali, nadhani imefahamika eh?
Kama mmebeba tunasema jukumu la Waislamu kutuongoza, hili nalo mkalitilia mkazo hivi midufu inaitwa hivi midufu ngoma ikaondoka, hilo moja. Lakini je, kama mkuu wa baraza unatulea vipi hasa vijuju? Mimi kama mimi hawanipati kuniambia bidaa, na ninawaalika tarehe 4 Mungu akijalia muje Funza Center. Lakini hivi vijukuu vyetu au vitoto vyetu kuyaendeleza haya kwa huu mfumo ambao umetutobolea kidogo, kama nyinyi wakuu wa baraza, nao mna mikakati gani ya kuona mnaacha mbegu, mnaacha athari ya haya kuendelezwa?
Vizuri. Kwanza niseme naunga mkono kupiga vitu hivyo, na we mwenyewe ulisema, Mufti alisema, Shekhe wa Kigamboni akatekeleza hiyo. Inaitwa mziki moto, ulikuwa unaitwaje?
Mziki moto, mziki moto.
Ulikuwa unaitwa mziki moto, ukaondoka.
Alifata alifkisilai alifudhuma wa igo, yani mimbo ya mkinda mitupu, siji mimbo ya vanga, siji ya ndio hiyo hiyo tu, hakuna kasida.
Kwa hiyo tuoko tuchochee tena moto kama tulivyochochea mwanzo, ili uwake matunda, chakula kiive vizuri kama tulivyofanya mwanzo. Inshallah tutalifanya kwa kutukumbusha, na Mufti nitampelekea ujumbe kwamba aliposema watu walisikia na shari ikapungua. Lakini mimi naomba pia ni wito na maneno hayo wasikize. Nyinyi akina mama nyinyi, nyinyi akina mama nyinyi wenyewe nyinyi ndio mnaotusumbua. Wasipokuja wale, harusi yako naona si harusi. Uongo kweli? Sasa nyinyi wenyewe ndio mkanyane na nyinyi huko mwake, wala si wanaume hatuna tabu sana, si hatuwaiti wale, nyinyi ndio mnawaita. Kwa hiyo ogopeni Mungu kuingiza uchafu katika jambo lilokuwa safi. Sisi tutakataza, tutamkumbusha Mufti azidi kukataza, lakini nyinyi akina mama nyinyi wenyewe naomba mwende askari, mkiona vile mnafurahi, sijui mnafurahisha nini, mimi hata sijui, lakini sijui zikoje, mimi sielewi. Akiona yale ndio eti anafurahi. Nyinyi wenyewe pia mtusaidie kuweza kuyakataza. Hapa Bwana Abdallah anazungumzia kwamba namna ya kufikisha ujumbe huu vizuri ni kupeleka mashuleni, lakini tuwe makini katika kupeleka ujumbe huu mashuleni, kwa sababu walimu wanaofikisha ujumbe ni wale ambao wanayapinga mambo haya. Kwa bila kujua unakuta kwamba wanatumia nembo ya BAKWATA, lakini wanaeneza kitu ambacho ni kinyume na kitu tulichokisema sisi. Inshallah hilo tutazingatia na kulifanyia kazi, lakini huu ni upungufu wa watu kuwekeza katika shule zetu na madrasa zetu, ndio upungufu na kupatikana huko. Tutajitahidi kuliangalia hilo, na njia nyingine ni kama elimu kama hii, kama kitabu tutakiandaa vizuri, hata kijipamphlet kidogo kama hiki, Halafu kikapitiwa na mashehe wakakisahihisha wakakiweka sawa, kichapishwe kwa wingi, kigawiwe, watu wasome waone kwamba jambo likoje. Inshallah khair.